Junda TV.
Wanawake kitambo, mwanamke amue kuolewa, mimi nina imani 100% mwanamke huwa amekupenda mpaka amue kuishi na wewe.
Mhm. Aha.
Sasa ndugu zetu ama baba zetu wa kiume, mkishatuchukua na kutuweka pale mazingira ndani ya nyumba, tushakuwa mke, yale mapenzi sasa hupungua kutokana na kuwa yale maisha yalivyo magumu.
Aha. Eh, aha.
Wewe huna na mimi sina, wewe waenda kutafuta, mimi nafanya kazi za nyumbani.
Aha. Mhm.
Sasa kutokamana na kuwa wewe umekosa kule, sasa mababa zetu hizi ndoa huvunjika kwa sababu kuwa wewe pesa huna na ni mkali juu.
Aha.
Nitavumilia shida, nitavumilia ukali wako. Sasa pesa huna na fujo nyingi, tutavumilia hizi shida ama tutavumilia makelele?
Eh, eh,
Kwa sababu mwanzo wanaume wa Afrika hana pesa, lakini kama ni mchongaji atachonga, kama ni mtu wa kwenda pabu kila siku mambo yatamwendea.
eh. Aha. Aha.
Nimenunuliwa, nimepewa, ukija umelewa na utaki kuulizwa, mama atakuwa na hasira, mbona baba umelewa na huku nyumbani hakuna unga?
Mhm. Yes.
Junda TV.
Okay, ni studio zetu za Junda TV, wale wanaotusikiliza pale nje na katika masafa yale Mombasa na pamoja na Junda yetu pamoja tunakaribisha. Pia bila kusahau ya kwamba ukifika pale katika YouTube yetu hakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza pia kile kengele, kuna kengele pale unabonyeza. Jambo lingine pia tunafanya mauzo katika biashara zile, unaweza kuja kwa advertise biashara yako, unaweza kuja kama kuna sherehe, kuna mkutano kwa kisiasa, tuko hapa tunaweza kufanyia coverage na tukahakikisha kwamba tunatoa good documentary. Welcome once again to our Junda studio. We welcome you. And our guest today ni mrembo wetu, na yeye mwenyewe atajiongelea. Karibu sana dada yetu katika studio zetu za Junda TV.
Asante sana ndugu yangu, na nashukuru sana kunikaribisha Junda TV. Tuko pamoja kama ulimi na mate. Kwa majina naitwa Mariam Shuaib, kipenda mpenda ukweli pia ni jina langu. Napenda ukweli mpaka nachokesha. Nashukuru kwa kunialika.
Asante. So karibu sana, jisikie kuwa huru katika studio zetu hizi za Junda TV. Pia ningependa kujulisha jamii ya kwamba huyu pia ni dada yetu mmoja katika jamii sana, katika ile kueleza, kuelekeza jamii, kufundisha jamii. So ni mtu ambaye tumemleta studio siku ya leo, sio mambo na siasa. Siasa iko, lakini hatutafanya sana leo. Tuko hapa kwa sababu ya jamii, na ndio kazi kubwa ambayo tumemwitia, tukasema kwamba dada yetu njoo studio, at least pia leo uone venye huwa kunaenda, at least tuambie mawili matatu, moja mbili. Unajua kuna watu wengi ambao tuko na maswali ambao hatuna kabisa majibu. So swali langu la kwanza dada yangu, wewe ni nani? Watu wanakujua kama nani pale nje?
Mi watu wananijua kama mpenda ukweli, kioo cha jamii, mwamishaji jamii, mtetezi wa wanyonge. Mimi nimelelewa mazingira ya kuwa nimepitia manyanyaso sana. Sasa kwa kukua kwangu na penye nimefikia, namshukuru Mungu na nilijiweka mbele kuwa kuna wale wengine hawawezi kupaza sauti, wanaogopa kama vile mimi nilivyokuwa nikinyanyasika. Nitakuwa mtetezi wa unyonge, sitakubali mnyonge akionewa na mimi naona nisimtetee.
Yes.
Ndio.
Okay, mmesikia kwamba yeye ni mtetezi wa wanyonge. Inamaanisha kuna maisha ameishi yenye amechangia mpaka akafika kuwa mtetezi, kwa sababu hawezi kuwa mtetezi bure.
Kabisa.
Hawezi amka asubuhi kusema kwamba mimi ni mtetezi.
Kabisa.
Lazima kuna experience ambayo umepitia kama wewe mtetezi, si ni kweli?
Kabisa kabisa. Mwalimu ni maisha.
Yes.
Kabisa.
So kuna experience amepitia yeye kama yeye amepitia kitu fulani. So ndo amekuja studio kueleza kwamba haya maneno ambayo amepitia, je, kuna mtoto pale nje anapitia maneno kama haya? Kuna mzazi pale nje anapitia maneno kama haya?
Sana tu.
Ndio leo tumemleta studio aje akueleze wewe msikilizaji.
Kabisa.
Swali langu la kwanza, mbona siku ya leo katika society yetu ya Junda ama hii area yetu ya Junda ama tuseme katika hata taifa zima, familia nyingi zinalia, watu familia zinavunjika kila siku, watu wanaachana, watu wanawachwa na kumekuwa na shida.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Pengine utuelezee, unajua wewe ni mwanadada, mimi naweza sema yangu, sisi unajua sisi wanaume tunaweza sema yetu yetu ni ile watu tunatoka haraka, unapiga mahesabu sema ah, acha mimi nishachoka na huyu mtu bwana, nenda zako bwana.
Mkawa mmejitetea. Kabisa. Kabisa.
Je, wewe kama mwanamke, kama mwenye jinsia ya kike, ni changamoto gani ambazo zinachangia sana katika hii jamii zetu, especially Junda? Mbona tuko na divorce case nyingi, watu wanawachana kila siku, kwa nini?
Kuachana Mapenzi mwanzo ni kitu cha upendo, mpaka muingie kwenye ndoa, mapenzi ndio yameunganisha. Na mkiunganisha kwenye ndoa, mkiwa wapenzi, mke na mume, maisha ni magumu. Sana sana wanandoa huwa mkipatana hamtakuwa mmefanikiwa, mtakuwa maisha mnaanza kuganga chini ndo mpande juu. Wanawake kitambo, mwanamke amue kuolewa, mimi nina imani 100% mwanamke huwa amekupenda mpaka amue kuishi na wewe. Sasa ndugu zetu ama baba zetu wa kiume, mkishatuchukua na kutuweka pale mazingira ndani ya nyumba, tushakuwa mke, yale mapenzi sasa hupungua kutokana na kuwa yale maisha yalivyo magumu. Wewe huna na mimi sina, wewe waenda kutafuta, mimi nafanya kazi za nyumbani. Sasa kutokamana na kuwa wewe umekosa kule, sasa mababa zetu, hizi ndoa huvunjika kwa sababu kuwa we pesa huna na ni mkali juu. Nitavumilia shida, nitavumilia ukali wako.
Unasema jamaa amekuja kwa nyumba baada ya kukaribisha vizuri, ile umemkaribisha kama wewe dada yetu ushamwandalia pengine ume hustle. Of course utapata mwanamke pale ame hustle, si ni kweli?
Kabisa.
Amekimbia hapa na pale. Mwanamke, mimi kitu ambacho najua, I'm sorry to say this. I was raised with a woman, a single mother. So najua ile mother angeng'ang'ana mpaka ahakikishe kwamba mtoto leo atakula.
Kabisa. Lazima.
Lakini sasa bosi inakuja pale nyumbani. Ndio hii dadangu anasema kwamba jamaa amekuja.
Kabisa.
Wajua mwanamume akikosa pesa huwa psychologically anaumia. Hiyo ndio ukweli wa mwanaume. Ni kama nyinyi hamjajua.
Sasa wewe, sasa pesa huna na fujo nyingi, tutavumilia hizi shida ama tutavumilia makelele? Kwa sababu mwanzo wanaume wa Afrika hana pesa, lakini kama ni mchongaji atachonga, kama ni mtu wa kwenda pabu kila siku mambo yatamwendea, nimenunuliwa, nimepewa, au marafiki wamekufanya wewe chuma ulete, wewe wamekuweka pale kukununulia, kwa sababu hauendi mbio kutafuta zako.
Yes.
Ukija umelewa na utaki kuulizwa, mama atakuwa na hasira, mbona baba umelewa na huku nyumbani hakuna unga?
Yes, true.
Na kile mimi ninachojua, watoto huwa wa mama, baba hana mtoto.
Haya, mambo ndo hayo. Tunaambiwa kwamba hey, wazee, mimi nasema hii conference yenye tunaenda next year lazima tuambie ukweli.
Kabisa.
Maana kweli anayosema yanachangia. Anayasema anachangia kabisa 100% ya kwamba kweli nyumbani hakuna chakula na mzee ametoka ameenda amehustle amerudi hana kitu, lakini akifika nyumbani anabwaga begi anatoka nje, akirudi amelewa.
Kabisa. Na pia akipata zile pesa pia si eti atafikia nyumbani wapange yale mipango aliyopanga, atapitia kwa kule anapofanya starehe zake akapunguze madeni, kama kuna mpango wa kando akamalizane naye.
We?
Akija huku nyumbani huwa yuaje pochi limebakia yani limeisha. Sasa huu mvumilivu kwani atakuwa ametoka mbinguni kweli eh?
Kiti moto, Junda hot seat. We?
Sawa
Haya, mmesikia maneno hayo? Huyo ni baba analimwa. Je, baba amefanya hayo yote, amekuja nyumbani amebeba pesa nusu, ama hajakuja na pesa, lakini anapigiwa simu na mpango wa kando, anamwambia hey, babe, mambo, ama unapata text, sio?
kabisa. Hata message waona, hata message waona, hata M-Pesa pia waone imetumwa. Alafu wanaume, kinachonishinda huwa kwa maisha yangu kujiuliza, yani mwanamume hujipendekeza kwa mpango wa kando kushinda mke wake, na mke wake hujitahidi zaidi ya mpango wa kando.
Mungu tusamehe.
Ushaona? Kwa sababu mpango wa kando ana rules. Mimi utanipeleka Naivas shopping hatutakuwa. Mimi utanipeleka sijui klabu gani haitakuwa. Lakini huyu tambara bovu ukimpamia asante, sikuwa hajui haya makubwa, yuwavumilia akijua kesho kutakuwa na matunda mazuri. Lakini baada ya mazuri pia bado, yani mwanamke ni mtu anayeteseka siku nyingi, wanawake wengi wanateseka kwa kweli. Hiyo safari huwa ngumu
Haya, hiyo ni saidi ya mwanamke. Je, wewe kulingana na wewe mwanamume, pia kuna wanaume ambao wanapitia pia hali kama hizi, kwa sababu katika society kuna watu wawili. Kuna mwanamume mwenye ananyanyaswa na yuko kwa ndoa na amevumilia pia, na pia kuna mwanamke mwenye ananyanyaswa na yuko kwa ndoa na pia amevumilia.
kabisa kabisa. Sasa siri hayo yote ni kuwa haya mapenzi hufai kuzidisha. Huyu mwanamume anayeteseka kwa ndoa amempenda yule mwanamke kupitiliza, na huyu mwanamke anayeteseka kwa ndoa pia amempenda yule mwanamume kupitiliza, kwa sababu ukipenda kupitiliza, hata ukafanywa ubaya, wewe utaona ni uzuri, utaona wewe huyu nitambadilisha, hapo mbadilisha mamake, utambadilisha wewe.
Hakumsikiza mamake, atakusikiza wewe. Sasa mimi wanasema kwenye ndoa wamama lazima tuwe vipofu. Bora mzee atimize mambo ya nyumbani. Ataenda huko kwa wanaume wanakutana, hiyo ni lazima wanaume.
Yes.
Ataenda kwa mpango wa kando, bora ameniheshimisha mimi, hajanionyesha, na ule mpango wa kando pia hata simjui. Lakini sasa kuna wanaume wanakosa haya mpaka sasa yotembea na jirani pale.
Unasema anakula nyumbani, anaoga kwa jirani.
Mwanamume kudanga ni tabia yake, lazima adange. Ndo mwanamume huyu, ndo mwanamume jasiri.
Umesema
Hata mimi kampata bwanangu amedanga, si eti kuwa nampa manyota akadange, lakini nitasema ah, kumbe nina kidume kweli, mpaka simtoshi. Hiyo ni sifa ya mwanaume
Umesema sifa ya mwanaume ya kwanza,
bora, lakini mke wake asijue. Hata akija akijua, yani yeye mwenyewe atajua amefanya utafiti zaidi, amefuatilia.
lakini mi najua mwanaume hawezi kaa 24 hours kama hajashikwa.
Ah,
Sijawahi ona mwanaume amekaa, hawezi.
wasai wamwambia yule, usiwahi nipigia, mimi ndo nitakupigia. Ukiona iko serious tuma please call me na namba mpya. Yaani wana signs zao. Hakuna siku sahii wanaume wa sahii hawashikwi hata wakichiti.
We,
Wako digital pia wao.
haya mambo ndo hayo. So mnaposikiza, hizi ndizo njia ambazo zinatumika kuvunja familia nyingi.
Kabisa.
Mumesikia kwamba mzee anaweza kuja nyumbani akasema hana hata shilingi 10, lakini mwisho wa kuisha siku mzee anachonga.
Kabisa.
Mwisho wa kuisha siku mzee anakuja nyumbani amewaka,
Kabisa.
na mama atavumilia hiyo hali yote. Na pia tumekuja kugundua pia kuna wazee ambao wanapitia hali jamaa ametoka amepiga hustle kule, babako amekuja nyumbani amepiga hustle, amechoka, akifika nyumbani anapatana maneno mlolongo.
Kabisa. Kabisa. Kuna wanawake makatili, sikatai, wanatesa waume.
Je, ehe, ehe,
Lakini ndo nakwambia haya mapenzi, mwanamke apende kupendwa sana. Mwanamke mpende balance. Ukizidisha usharibu.
Nishapata kuluba.
Lazima utafanya venye nafanya, maana najua huwezi bila mimi.
Umesema nikipenda nisiweke kichwa chote.
Balance. Yaani usijue kwa ati yule mwanamke akajua ati huyu bila mimi hasongi. Basi utaona vumbi. Maana message tayari, halo, nadaiwa 500. Halo, nataka kwenda hivi. Yaani hizo kesi kama hizo zitatokea. Lakini tu balance. Lakini kwa kubalance sasa ndio wanaume ukaza kamba zaidi. Si kwa nasema eti wa balance wakaze wawe. Yaani ujue mke na mpango wa kando wako tofauti.
Mimi nadhani amegusia jambo lingine la muhimu sana, ya kwamba katika mapenzi lazima ubalance, na kweli utapata kwamba watu wengi hatu balance, na nadhani hata wengine tutakuwa pengine tutakuwa victim wa huko, maana hatu balance mapenzi, tunajipata tu tunaingia kichwa kichwa hivyo kidogo kidogo.
Kabisa. Ile kabisa. Kabisa. Kabisa.
Mie ishaitokea kwamba umekutana na mtu siku ya leo, kesho umeingia kwa ndoa, so it means kwamba nyinyi hamku balance.
Kwa sababu we ndio hivyo kabisa. Na sasa twakosea wapi? Wewe unampenda yule mtu kushinda wewe unavyojipenda wewe.
Mungu anisamehe.
Choice yake yule ndio wewe unaishi nayo wewe.
What?
Kuna mtu wako uwe na rules, kuna kitu mimi siwezi fanya kwa maisha yangu.
Yes.
Awe nani awe nani, hii siwezi fanya. Lakini sasa mwanamume akishapenda, hata akiambiwa twende tukalale kwetu, mamangu hayupo, atafata kama ng'ombe.
We.
Twende tukafanye hivi, kwa kuwa amependa, yuamwamini 100%.
Hataki kulose. Jambo lingine ni hili. Katika jamii ni mambo gani ambayo yanaonekana ya kwamba yanadunisha tuseme jamii tu? Yaani kuna matukio unapata pengine pale pale nyumbani, yaani jinsi tunavyoishi.
Kabisa.
Sasa hapa tunaongelea mtu mwenye yuko na familia, tunaongelea mtu mwenye yuko kwa ndoa, yuko kwa familia, na wale ambao ni masingle mother, masingle father, wako katika hizo hatari.
Kabisa.
Je, ni kitu gani ambacho kimefanyika mpaka tunaona family ime lose value? Unaona, hakuna value tena, watu hawadhamini ndoa, watu hawadhamini relationship.
Kabisa.
Siku hizi imekuwa jamaa anakwambia ati mtu hataki kuwa responsible.
Kabisa.
Kwa nini watu hawataki kuwa responsible? Kwa nini watu hawataki ndoa?
Sababu ya majukumu.
Ama tuseme ya kwamba kwa nini society inainua watu ambao hawajielewi? Are we raising the wrong people?
Kabisa. Kwa sababu kuwa kama tumesema hizi ndoa zinavunjika sana, kumaanisha single mother ni wengi.
We.
Na kama single mother ni wengi, sioni single father, sidhani kama ni wengi, huwa ni mmoja mmoja.
Ukipita mbele baba ameachwa na watoto.
Unasema Mariam wanajikomboa mapema.
Kabisa. Sasa kama yule mwanamke ameona kwenye hii ndoa anateseka, kati naweza kufanya biashara na nikalisha watoto wangu. Na siku yoyote nyumba ambayo haina baba haiwezi kuwa na heshima.
Zuia hapo. Nyumba yoyote ambayo haina sauti kama hii yangu.
Haiwezi kuwa na heshima. Ziko kidogo zinazo, lakini ni ngumu.
Mumesikia hiyo? Lakini nadhani wasikilizaji wanakusikiza vizuri sana, na naomba muisikize vizuri Lakini sijipigii debe, sijipigii debe Umesikia, nyumba yoyote inamaanisha lazima simba ngurume mle ndani.
kabisa. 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 Sasa wa baba utoroka majukumu yao, akamwachia mama. Mama ni mtu anahangaika, anaenda kutafuta pesa. Mama ana stress, watoto watakula vipi, watasoma vipi, kumaanisha ule muda wa kulea mtoto, watoto wengi kwa street ukiangalia, wamama wanashinda kazini, watoto wanashinda peke yao. Kuanzia 6 years, 7 years. Mtoto ameambiwa atakula kwa mama fulani wa chakula.
Mama ntilie.
Mtoto atashinda peke yake kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kesho na kesho kutwa wataka huyu mtoto awe anaweza kufundisha jamii ama anapotosha jamii. Kwa sababu wako watoto watano pale, mama zao wote wameenda kwa Wahindi kufanya kazi ama wameenda mahali popote kufanya kazi.
Yes.
Ni watoto kama watoto. Hao watoto wanaweza kujiguide kweli, wakajipatia advice, wakafanya mambo mazuri kweli? Itakuwa ngumu.
Ni ngumu.
Sasa kesho na kesho kutwa huyu mtoto ameanza kuwa jambazi, ni kuwa aliachwa alelewe na jamii. Na mama hawezi kukaa pale kumlea, si eti hataki, lakini baba hayuko. Lakini nyumba hata kama ni maskini hawana kitu, lakini baba yuko pale, yule mtoto ajuazi, nikifika baba ataniuliza. Lakini mama, kijana ashafikisha miaka 20, hata ukimpiga kibao kama wa mkisi, hata akafanya makosa hawezi kujutia, kwani atanifanya nini yule?
Dadangu, umeongelea jambo pale, nataka niturudi nyuma kidogo. Umeongelea kuhusu slums. Katika zile slums ambazo hata mimi nimelelewa kwa slums. And by the way, ningependa kueleza wasikilizaji ya kwamba kuna wakati mwaka fulani mamangu alikuja akashikwa, akafungwa kule Shimo la Tewa. Nilijipata pale Kibarani.
Kabisa.
Naomba tu msikize hiyo Na msije mkanijaji kwa sababu nilikuwa Kibarani.
Kabisa.
Yalikuwa ni maisha, kwa sababu sikuwa na mtu wa kunisaidia na nilikuwa katika ile environment ya slum. Sasa wewe, kulingana na experience ambayo uko nayo kidogo tu katika haya mazingira yetu ya Junda ambayo tunasema kwamba sio middle class. Hatujafika level ya middle class Junda, bado tuko katika low class. Hata tukiangalia status ya construction zetu hazijafika katika ile kiwango kusema kwamba tuko middle class.
Kabisa.
Bado tuko katika, tuseme middle class inaweza anzia kama maybe Bamburi huko nini na nini na waibita kama ile ambayo imeshakuwa kwa kidogo, lakini bado sisi tuko katika ile hali ya kung'ang'ana.
Kabisa.
Single room mnaishi baba, mama, mtoto na shangazi.
Hata nyumba ya 500 yenyewe kulipa inakuwa shida. Sasa mimi naongea from experience. Mimi pia nimelelewa kwa slums. Na mimi pia ni mtoto katika wale watoto walikuwa wakijilea wenyewe. Sababu mamangu ilikuwa nikiamka alfajiri ameenda kutafuta. Si kupenda kwake. Alijitahidi uwezo wake. Lakini nikiamka hayuko. Na akija ni midani ya injury time. Sasa kumaanisha aliniachia jamii inilee, society inilee. Akitegemea pengine society anilee, pengine na najilea mwenyewe sasa. Yeye akiondoka, yajua hakuna majirani. Lakini chenyewe napenda kusema kuwa maisha, mahali popote unapoona kuna jirani pale maskini, hata akawa na tabia gani mbaya, lakini ana mtoto wake, bakisha chakula umpe.
Yes.
Mimi nililelewa kwa society, hakuna mama alikuwa akinifikiria, akitufikiria sisi. Tulikuwa tunaishi tumeachiwa Mungu. Lakini siku zote ukiachiwa Mungu hawezi kukosa kuku. Kuna watu walikuwa wakinisaidia, lakini si wale niliotarajia kuwa ni majirani zetu. Kuna wazazi hubeba makosa ya mtoto akamwekea mtoto fulani. Siku yoyote ukimwona mtu yateseka, hata kama ule mtu mzima huwezi kumsaidia, lakini ule mtoto muite mahali. Mimi nilipitia kwa maisha, hata sasa hivi nikimwona mtu ana njaa, kama mtu uliteseka, ukimwona mtu ana njaa hafai kukuambia ati nina njaa. Ukiona sura yake tu hivyo wajua mtu ana njaa, kwa kuwa mimi nilipitia ule ugonjwa wa njaa. Wamuita njoo, hata kama ni 20, shika enda ukakunywe chai. Kuna mtoto wa mtu wampuuzia tu jirani yako, mtoto wa maskini, wasema, "Ah, mamake mjeuri yule." Lakini ujue yale maisha yanayopitia.
Kweli. Hakika umeongea jambo ambalo kidogo Niregesha nyuma kidogo, miaka ya nyuma.
Kabisa.
Leo tunaongelea jamii.
Kabisa.
Kweli tuko na watoto na wengine sisi ni wafanya biashara Pengine hatuna mamali ambayo tumeajiriwa kwamba unajua utaenda asubuhi urudi ni saa 10 utakuwa nyumbani.
Kabisa. Kabisa.
Alafu kuna hawa watu ambao tunaachia watoto wetu, na kuna wengine ambao unaamka asubuhi unaambia mtoto, mama wewe utajipa, unaona, na utapata kwamba cases za early marriages, ndoa za mapema ni nyingi sana.
Utajipanga. Kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa.
Watoto wetu wananyanyaswa, watoto wanakuwa sodomized, watoto wanakuwa raped, lakini under our watch, kwa sababu wewe hauko mzazi. Hata ukija mtoto wako amerepiwa utafanya nini?
Hauna kitu utafanya. Na kutokana na ile sasa shida za nyumbani, mtoto ataanza kufanya mapenzi akiwa mdogo, kwa sababu mtoto ana miaka 13, kuna jamaa hapo karibu mkubwa wake yuwampatia 100, hata ongei, yuwampa 100. Yule mtoto hata ngoja kuitwa, kutokana na ile njaa na mazingira, atampata yule mtu mwenyewe Mtasikia amerepiwa, mtasikia yani kuna family huwa mi nasema kama kwa familia yako kuna kazini yako yoishi kwa maisha ya kwa slums hivi ama maisha ya chini, jaribu kukomboa wale watoto wake.
Mwenyewe.
Hakuna mahali slums watoto watalelewa wasiwe wakora, wasivute bangi, wasinywe pombe, wasiwe malaya, kwa sababu hakuna mafundisho yoyote kwenye slums kando na kufundishana usherati na uovu, kwa sababu wale watu wameishi peke yao bila love ya kuonyeshwa na mzazi wala na community. Sasa wanatiana wenyewe roho mbaya, mimi nilitengwa, siwezi kujifunzisha mafunzo mabaya. Hata kama nilitengwa, mimi nitakumbatia wale waliotengwa. Sasa wale wanachukulia vibaya, ndo unaona maskini na tajiri siku zote huwa ni maadui, hata kwa family, kwa sababu mjombangu hujui kile kitu yule mtu alipitia. Anaishi uncle yangu ni pilot, babangu mdogo ni zile familia, ni chuki za kifamilia, tuache zile chuki za kifamilia, ni tuokoe wale watoto wako kwenye slums, maana hakuwezi kulelewa mtoto kwa slums akatoka na tabia nzuri, itakuwa ni 1 kwa 100.
Yes. Wow. Mambo ndivyo mnavyoyasikia katika mjadala wetu wazi ambao leo tumeutenga katika wakati wa muda huu ili kuhamasisha jamii. Hakika maneno ambayo yanaongelewa hapa ndiyo maneno ambayo yanasumbua jamii kabisa na ndio yamechangia pakubwa sana katika hii society yetu kupata mtoto anakuwa anaingia katika criminal activities mapema, anaanza kufanya uhalifu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu gani? Yuko peke yake, anajirule kama yeye, haruliwi na mtu mwingine.
Kabisa. Alafu pia serikali yetu yajua kuwa sisi ni Afrika wengi ni mafukara. Kuna vitu wanafaa waweke kwa society kuwa mtoto akimaliza skuli ama yuko idle aende pale mahali, kama ni kucheza boli, kama ni kuakti, kama ni kufanya chochote. Lakini sasa wewe kwenu ni fukara, hakuna mahali unaenda kujitambulisha. Mtoto wa fukara hujiogopa, ndio maana hutenda mabaya, kwa sababu yeye yajua kila siku hayuko right.
Sasa niulize tena swali hapo, tutawakomboa vipi hawa watoto? Kwa sababu tayari ukiangalia sasa, ukiangalia population kubwa iko katika hiyo mess kabisa kabisa, kwa katika hiyo mess.
Kabisa.
Mimi kwenye natoka kule najua tayari kuna watu ambao katika hiyo mess.
Kabisa.
Unaangalia vijana pale, ikishafika jioni jamaa wanakusanyana squad na hakuna kitu wanaambiana cha maana.
Kwa sababu kuna huku Mombasa hakuna vitu. Ona Nairobi, japo sijaishi sana, lakini ile kidogo nimekaa, kuna activities nyingi.
Yes, true, true.
Kuna mahali watu wanaenda kufanya tu masama, kuna mahali watu wanaenda kufanya, yani kuna activities nyingi yenye mtu hawezi kukaa chini akafikiria ujinga.
Ehe, ehe.
Sasa huku Mombasa tutafikiria kwenda kufanya nini?
Kwa kwenda Mama Ngina kwenda kuona
Ehe. Hakuna kitu utafikiria. Mombasa ni kama Mbeya, hatuna wasanii, hatuna maakta na Kiswahili kimezaliwa Mombasa, lakini hivyo vitu hatuna. Sasa baada ya kuwa mtu afikirie nitaenda wapi, siende niende nikale muguka, siende nikale pombe, siende niende baharini nikaogelee. Yani yuafikiria vitu vya kijinga, lakini akikaa atafikiria mtu yuko Nairobi afikiria, ah, ngoja niende mahali fulani hivi nikafanya hivi, ngoja nikafanye fulani. Kwani kama yani Mombasa tumejitenga sisi ama tumetengwa.
Umeongelea jambo la usanii, umeongelea jambo la usanii. Je, kulingana na wewe Kwa sababu nakumbuka kuna time tumekuona kidogo ukipeperushwa mahali.
Kabisa.
Unajua lazima mpaka amepeperushwa mahali eh?
Kabisa.
So kama wewe msanii na ukiangalia jamii yetu ya Junda ama Mombasa as a region, talent zinapotelea wapi? That's where the question is. Hizi talent ziko Mombasa nyingi. Kumekuwa na wachezaji mpira wazuri, kumekuwa na waimbaji wazuri, kumekuwa na maactors wazuri, kumekuwa na wana musician. Hata wengine nakutana nao siku hizi, kuna rafiki zangu wengi nakutana nao pale, jamaa amechoka, amekula madawa hata hajielewi.
Mpaka wamekuwa mateja. Kwa sababu
Sasa najiuliza what went wrong, what's the problem? Shida iko wapi? Hebu tueleze dadangu, shida talent za Mombasa ni nini inachangia?
hasa huku Mombasa tuna Uswahili mwingi, na Waswahili ni maneno kando na matendo. Maswahili maneno ni mengi kama kwenye leso, lakini matendo kidogo.
Kidogo.
Hakuna mtu anayetafuta vijana kando na siku za kura pengine.
God.
Hakuna mtu yasema vijana basi naika hapa nitaika jezi za mpira na maboli, muje mcheze tu, mkimaliza mtaacha hili boli hapa, mtavua hizi jezi hapa. Mwingine atoke. Mombasa tuna vipaji vya kuakti mpaka tunazidisha watu TikTok tu ile kujaribu, unaona venye wanajaribu wanajua, lakini watakwenda wapi?
Wanajituma.
Watakwenda kuakti wapi? Nionyeshe Mombasa production gani ya acting ndio utaniambia atakwenda kuomba kazi pale ama atakwenda kuonesha kipaji chake pale. Kama hata kwenda Nairobi ndo aje ajulikane Mombasa. Kati Mombasa ndo kitovu cha wasanii. Wa Nairobi wenyewe wanaiga. Wale wanaongea Kiswahili Swahili chao wenyewe wanakijua, sijui Kisheng sijui kinini. Sisi tuko Kiswahili sanifu, yani hajasoma mtu lakini Kiswahili ni sanifu. Kumaanisha hata kama kusoma hakusoma, Tuna vipaji, tumejaliwa vipaji, lakini wakuvitoa vile vipaji.
Lakini ako na talent.
Mimi mwenyewe naweza kuact na nishawahi kuact, lakini niambie hapa Mombasa nitaenda kuact wapi?
Swali hilo, katika uongozi wetu wa Mombasa County tuko na kitengo cha wasanii vijana tuko na pesa zinatengwa kwa sababu ya hiyo kazi.
Wengi hata huku kwetu Junda.
Je, hizi pesa nyinyi watu wa county government mnazipeleka wapi? Na vijana ndio hawa wanalia, talent zinapotea.
Kabisa. Wanasiasa tutawaona siku za kura, ndo watakuja watuambie venye watatupa ahadi nzuri. Tuliahidiwa mpaka marehemu ndugu yetu Alibia alivyofariki pale, yalisemwa yalitumwa makubwa, yani mpaka Mombasa Mshomoroni aswa kutafunguliwa studio iandikwe Alibi jina lake, tukasema tumekombolewa.
Mwisho
Mwaka wa pili umeisha huu, maneno kwenye kanga, sio vitendo.
The question, swali linarudi pale kwa county government. Pesa ya vijana inatengwa kila mwaka, pesa inatengwa na sio shilingi milioni, ni billions of money. Swali ni ya kwamba hizo bilioni kwani haziwafikii nyinyi wasanii, ama hizi pesa zinapepetwa tu kwa hewa alafu zinabaki hivyo jamani?
Hatujawahi sikia hata mahali wa vijana, tuacha wasanii, vijana wa Mombasa twawaita mahali tukafanye hivi. Huwa twaitwa kuna msanii, nendeni mkafurahi mkacheze, lakini si kuwa twaitwa kuna masomo, nendeni mkasome.
Mwende mkamwone Jay Melody amekuja.
Kabisa, tucheze, tukimaliza sasa wale vijana ambao hawakupewa elimu watukatekate mapanga.
Alafu mzoze tena masimu zipotee.
Si nakwambia wale ambao hawakupatia vipaji vya kufanya, sasa mwisho wanatuonesha vipaji vao ni vya mapanga le, wanakata watu mapanga mpaka hata sherehe si sherehe tena.
Ah, dadangu leo yaani umesema vile mambo iko yani. Na naomba ujumbe umfikie gavana.
Kabisa.
Ajue kwamba kuna vipaji vingi na kuna hii ninio Little Theater ambayo iko pale sehemu za Mbaraki.
Kabisa.
Mbona hamuitumii ama pia ni ina ubaguzi? Kwa sababu pale ndio the hub of acting. If I'm not wrong, that is where the hub of acting is. Pale ndio jamaa wanakutana wakifanya mazoezi nini na nini. Je, nyinyi watu wa Kisauni wapi mshapelekwa pale?
Sasa mimi sijaenda kule na wala sijafikiria. Sasa kama tumesema society yetu ni ya kimaskini na tumelelewa kwa slums. Wajua huku Junda kuna mtu ajui hata town ni wapi.
Mambo kweli haya ni ya kweli, hata si uongo.
Kuna mtu yani hajaivuka pale lights akaenda zaidi ya feri. Sasa wewe ukimwambia sijui Mbaraki kuna theater, sijui kuna nini, hata hakuelewa ongea nini. Lakini hivi vipaji mnafaa kuvipata mtaani huku Huku mashinani mlikofuata kura huku.
Mashinani.
Huku ndo kuna vipaji. Mkitafuta kura huwa mwaona venye mwachezewa, mwaona venye mwasifiwa, vile ni vipaji tayari. Kile kitu tungeomba wapwani tuna Vipaji tuweza act vitu vingi tu. Gavana wetu twamuomba tusikie kilio chetu, atutafutie production ya acting wa pwani, tuna vipaji mpaka vya tokota.
Afungue studio moja. Mi I think the best kitu ambacho naweza sema upande wangu, gavana afungue studio,
Kabisa, watu watoe vipaji,
watu wajianike, apige masama.
mwenye kupiga masama apige, mwenye kupiga vipaji viko kwa kila aina.
Wakianza kupiga masama pia msiniache nyuma, pia mimi nilikuwa mzuri.
Kabisa. Hata mimi mwenyewe pia masama, mimi mwenyewe pia masama najua utapiga.
Nilikuwa mzuri sana wakati
Kuna watu ona, kuna watu wana vipaji. Mtu ona Tanzania ama Nairobi, utapata mtu ni yeye ni director, yeye ni songwriter, yeye ni msanii, yeye sijui ni manager. Mtu mmoja huyo.
Mtu mmoja eh.
Mombasa hakuna lolote.
Ni ngumu.
Kwa
Sawa, twende katika swali ile ambalo ni la pia la kidogo la utata katika jamii. Sasa tumeongezea tumeshazungumzia kuhusu mambo na vijana nini na nini, sasa tunarudi katika ile hali tena ya mama pale nyumbani. Je, mama na siasa na majukumu ya pale nyumbani. Masaa sababu sasa tunaona kina mama wanakimbia, wanataka MCA, women rep, wanataka ubunge. Kama kwa mfano Kisauni tuko na mama yetu Beatrice Gambo, anasema hichi kiti anakitaka kweli, anasema Bezimba lazima aende nyumbani.
Kabisa. Kabisa.
Na pia kuna ma MCA akina Mama Doro pia wako hapa chini pia wanasema kwamba Kai lazima akiachilie hichi kiti.
Kabisa.
Je, mama anakuwa affected vipi pale na majukumu yake ya nyumbani na siasa? Je, ni haki ama ni sawa mama kufanya siasa?
Sasa mama ndo ukaambua mama inaweza kuwa huku yuwapika, huku yuwashona, ana uzi wake ule wa shindano, huku yuangalia jiko, huku akikoroga, huku mama yuwafanya hivi, huku yuongea na baba kule, chukua hizo pesa ziko hapa. Yaani mama ni mtu aliyopewa vipaji kutumia akili kando na nguvu. Sasa mama yuweza kujigawanya upande wote, bora utumie ile hekima alionayo ya haki.
Lakini niulize swali, katika siasa kuna uchafu mwingi, kuna kupakana uchafu mbaya sana.
Kabisa. Kabisa.
Je, nyinyi kama wamama mnaonaje katika ile siasa penye mnaingia alafu mnapakwa uchafu alafu then unarudi nyumbani pale mzee naye amekungoja tu anaambia wewe.
Haya matusi haya yametoka wapi? Sasa siku zote ukitaka siasa ukubaliane na matusi.
Sasa mtaongea kwanza na mzee ama wewe utaenda tu?
Lazima mama akishafika pale mlangoni, ile UMCA ama ni women rep inaishia hapo. Kuna simba mle ndani. Yuanzia sheria za yule simba.
Lakini tumepata kujua kwamba utakubaliana na mimi kwamba ndoa nyingi zinavunjika baada ya mama kupata kiti. Wengi wameacha mabwana zao, si mmoja. Hata hii Kenya mzima tunajua kwamba kuna mama walipata viti wakaacha, wakaasi ndoa kabisa, Wakarudi kwa majenzi.
Kabisa. Kwa sababu gani? Ndio nikakwambia wewe baba, sasa mama ameshang'ang'ana, mmeanza maisha ile chini nyote mmeng'ang'ana, mama ndo amefanikiwa. Alafu we baba bado wataka umchiti, bado wataka umpige kama vile ulikuwa ukifanya, bado wataka, yani mwanamke ni mtu sasa akishapata chake hawezi vumilia ujinga. Uvumilie kwa kuwa hana, lakini ashapata sasa, yalikuwa na serikali, na wewe ukija utaka kuiga kama jogoo, mimi ndo baba mwenye boma, na mfuko uko chini.
Sasa inamaanisha wale wazee wa zamani walikuwa ni werevu zaidi, maana hawakuwahi taka wanawake wafanye kazi, maana walijua kumbe hapa ndio kuna shida.
Kwa sababu kuwa sasa shida iko wapi ndugu yangu? Kuja nikwambie, wewe kama ni baba, mimi ni mama, ukitoka kazini, si wajua sheria zenye mimi nafaa ninyenyekee, kwa sababu wewe unalipa nyumba, unalipa school fees, unasomesha unafanya kila kitu kwa nyumba. Sasa ukija kama sasa imechange, mami ndo bosi. Mwanamume hawezi kubali kunyenyekea kama vile mwanamke anyenyekea, kwa sababu wewe una kakiru, itabidi uvumilie. Sasa kama baba hawezi kubali hiyo njia, ndio maana ile ndoa itavunjika, sababu mama ndo bosi, hakuna shortcut.
Unasema hapo hapo hakuna shortcut, lazima itaenda chini.
Sasa kwa mama amekuja, yeye ndio yapokea, yeye ndio yafanya kila kitu.
Ndio bosi sahihi.
Wewe ni baba kama baba, lakini sauti weka chini, kama vile mama huwa iweka kwa baba.
Mimi nataka nihame hii studio. Hii studio mimi naiacha. Mimi kwanza leo naacha studio.
Ni ukweli ndio twasema.
Kama ni hivyo inabidi niache studio. Maana naweza kaa humu ndani kumbe kuna mtu kule ananilipia mapenzi. Aningojee nikifika wanauza, "Wewe Ibra."
Mwanamume siku zote, hata kama wewe ni fukara ama ni tajiri, huwezi taka kufanyiwa kitu na mwanamke. Mwanamke ni kitu anaeka, nimemnulia hii, nimemnulia hii, na utadaiwa mpaka kufa kwako, na hata ukalipa bado tutakudai mpaka ufe.
Point taken.
Hatusahau, ni kuwa tumeandikiwa tufanyiwe, si tufanye.
Leo nimekaa hii lakini sijaicheka venye leo nimecheka mpaka nasikia. Umesema mwanamke anakukopesha, si ati anakupatia.
Amewekeza.
Milioni amewekeza hivi.
Hiyo amewekeza. Hicho ni kipaji chetu.
Siku moja kikiumana.
Hata mwanamke akawa MCA, akawa president na ana milioni, lakini usiku atalegea. Makinanio kule saluni nadaiwa 500 na anazo basi, kwa sababu tushazoea tufanyiwe sisi. Sasa wewe kama umetegemea eti mama fulani ananifanyia, kile kivumbi utakuja kukiona hapo baadaye, hizo zote utahesabiwa na utaimaliza kulipa.
Mungu wangu anisamehe. Haya, sasa mumesikia maneno yako wazi sana. Yaani mama hata akawa na bilioni ngapi, mwanamume usiweke focus yako hapo sana, maana siku moja atakwambia nipatie pesa yako.
Kabisa. Itakuramba. Maana mkikosana tu mwanzo mwanzo, kwa mfano mwanamke wa kufanyia kitu, ujue marafiki zake wote wanajua, mamake yuwajua, ndugu zake yuwajua.
Mimi pengine nilipewa loni mahali.
Ehe, ushasemewa huko.
Hebu ngoja nikague simu. Ni kama nilipewa loni mahali.
Umeona yule, kila kitu mimi basi nakwambia. Hata ile nguo nanunua mimi, kazini pia natoa mimi, na pesa mimi, nakwambia jeuri lake lote mimi huyo.
Ukiona yuang'ara ni mimi.
Lakini mwanamume utampata amekaa chini akaanza kusema basi mumuone yule mwanamke venye wang'ara, basi ni mimi. Usifiwe, akaambiwa basi mke wako siku hizi. Lakini sisi hatungoji hizo pointi, hatujapoa hicho kifua. Uzuri wote mimi yule. Fanya mwe.
Leo ni leo. Leo ni ile siku mbaya. Unajua leo nimekuja kama nimejamjam kidogo, lakini vile nimekaa hapa hiyo dakika tu 30 naona mwili wangu wote uko sawa.
Sababu nakupa tips za maisha. We learn from experience. Mimi sijafundishwa na mtu, nimefundishwa na maisha, na hakuna mwalimu kama maisha.
Bas.
Ndio mwalimu
Umesikia hiyo? Mwalimu ni maisha.
kabisa.
In my next generation. In my next generation, tafadhali Mungu nisaidie. Nisikope leo.
Hiyo utasemwa
Najua nitasema okay, asante sana. Hakika umetubariki, umetufanyia jambo zuri sana kuja studio. At least umefanya tu. Najua hii kitu hii watu wataipokelea. Najua kuna watu, kuna wanaume pale nje wanalia.
kabisa kabisa, wanateseka kabisa,
Kuna wanaume wanakula shida kule nje. Wanateseka lakini wamevumilia. In fact, kama sasa kuna kitu ambacho kinaua vijana wadogo sana na wanaume sana ni ndoa na relationship.
na hawezi kusema ile ukweli.
Sisi tunakufa. Mi nashukuru Mungu. Mimi ukinifanyia maovu naongea. Sasa hivi nimejifunza kuongea, maana venye umeongea hivi kuanzia leo mimi naongea.
Ongea, ukiongea umetoa kabisa,
Sitaki kufa na depression.
kwa sababu kile kitu ukiweka ndani ya roho ndio ufanya magonjwa, na ndio ambia mwanaume wanakufa mapema, wanawake wanaishi sana, kwa sababu wewe ukimfanya kitu atajua mwenyewe, mimi nitazangu kwa marafiki zangu.
Tunabeba. Dadangu, sisi tunabeba. Sisi tunabeba.
Lakini wewe wataka kuweka grudge, mwanamume akasirika wiki nzima, hali haongei hapo nyumbani, aeleweki hata yuko dunia gani, na yeye ndio yuateseka. Alafu wanaume wanateseka
Haya, uongozi wetu wa Junda unapouangalia wewe kama dada yetu, unauonaje wewe?
kabisa. Uongozi wa Junda tangia hapo sisi tumepoa, yani tangia walivyoanza wao waanzilishi, bado wana makosa mengi ya kufanya sana. Hatuwezi kutaka kuwataja majina, lakini kuanzia huko mwanzo, wa kwanza, wa pili, wa tatu, huu wa nne sijui atarekebisha wapi.
Walifanya makosa mengi. Kuna makosa. So inamaanisha yeye akiyaona yale makosa yalifanyika anaona ni mengi zaidi na anashindwa atarekebisha vipi.
Ni mengi zaidi kwa sababu wanajunda ndio vile tukawa tumesema kama vile sisi tumesaulika, kwa kuletwe vitu vya kuinua ile Junda ije juu. Junda kuna kitu fulani watu wanafanya hivi kule, lakini sasa huwa tuwashangaa kampeni zikiisha hakuna miradi, tuona watu tu matangani, harusini. Sawa, zile ni shughuli lazima waende, lakini huu mshahara wanaolipwa kwa sababu wa wanajunda, wanawafanyia nini wanajunda? Kuna madau pengine wameweka baharini, ndugu zangu wanaenda wakivua. Kuna pengine wanawake, mwanzo wanawake sisi ndio tumetengwa kabisa, kwa sababu wanaume alhamdulillah, mimi uishi, lakini siku zote utamani ningekuwa mwanamume, kwa sababu mwanamume ana opportunities nyingi. Mwanamume atafanya mjengo, Mwanamume ataenda afanye kondakta, mwanamume atafanya bodaboda, mwanamume yani ana vitu vingi vya kufanya, lakini mwanamke hawezi tembea usiku, mwanamke hawezi fanya kazi ya ngumu, mwanamke hawezi, kuna vitu vingi hatuwezi fanya.
Lakini sasa hivi mnasema kwamba what a man can do, a woman can do better.
Sawa, wanafanya.
Kama ni mjengo, nendeni mjengo pia nyinyi. Sasa hii hakuna mambo ya kucompromise.
Sawa, wanafanya, lakini ni manyanyaso.
Mimi nimepata wanawake koroga zege.
Wanakoroga.
Nyali.
Sawa, hata mimi nishaona wakikoroga, lakini Kando na kupenda, yule contractor ama foreman aliyosimamia ile kazi, ile kazi atakayompatia mwanamke kufanya na huyu mwanamume ni tofauti.
Hapendi.
Hawezi kumpatia kazi ya mwanamume. Huwa wanawake wanapewa kazi soft. Ni ngumu sawa kukoroga, lakini hata koroga kuanzia asubuhi mpaka jioni kama wanaume.
Yes.
Wanawake ilikuwa tunafaa tufunguliwe makoleji tukasome, basi hata kama ni kusonga, kufanya nini.
Kushona.
Hizo vitu tukitaka mpaka twende tukapange foleni kwa basari, na hizo basari zenyewe za pia wanavyojuana wao wenyewe. Yani imekuwa mwanamke Junda hana thamani. Hata women rep wetu ajaribu kututafuta. Naona watu wengi wanatembelewa, lakini Junda, watu wa Junda wamesahaulika.
Viongozi wetu, hili swali ni lenu, sio langu. Naomba msikize vizuri ya kwamba wanawake wamewachwa. Junda kuna vikundi Junda kuna vijana, na ameongelea pia jambo la vijana sana.
kabisa. Wamama wameishia kufua tu, ndo kazi imebaki. Manyanyaso, vijana wamebaki ni waizi, ni mabodaboda, wanavua. Jaribu kuleteni kitu chochote, hata haitawakosti sana. Nyinyi ni waheshimiwa, mkitaka kuleta kile kitu kwenu ni kidogo. Muweke tu mahali jioni, jamani, wamama mtakuwa mkija kupractice hapa kitu chochote. Fateni, hata kama kuna, hata paka kuna Wamijikenda wanacheza makayamba, wana ma society, hakuna mtu ashaiwapata wakawaleta pamoja. Hata sisi tungecheza kayamba kama wale wangekuwa wamesapotiwa.
Dangu, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Nasema asante sana kwa muda wako. Umekuja kwa wakati mzuri, umekuja kwa muda ambao unafaa na umetueleza mambo mengi. Hakika kwa yule ambao atasikiza huu ujumbe, uwe mwanandoa, usiwe mwanandoa, uwe single mother, uwe single father, tafadhali, na unalea watoto wako Mombasa, jiulize, yule mtoto pale nyumbani unamwacha na nani?
Kabisa.
Jiulize, ninapotoka, ninapoenda kazi, ninapoenda kibarua, hii kazi yote yenye nafanya hii, ninafanyia nani?
Kabisa.
Je, nifanye kazi mwisho kuisha siku nipate mtoto wangu ni jambazi?
Kabisa, itakuwa ina
Nifanye kazi mwisho kuisha siku nipate mtoto wangu amegeuka kuwa kahaba?
Kabisa, haifai.
Nifanye kazi, nifanye ni sweat, nijitume, lakini mwisho kuisha siku nipate mtoto wangu ameingia katika ulevi?
Kabisa.
Ni maswali ambayo tunafaa tujiulize kama jamii. Jambo lingine ambalo ameliongelea pia kwa uchungu sana ni pale ambapo mtoto anabaki independent, anaanza kujitegemea katika miaka ambayo sio ya haki ya kujitegemea. Je, kama jamii, hawa wajomba wetu walienda wapi? Hawa mashangazi tulikuwa nao walienda wapi? Nyanya zetu mlikimbia mkatuacha?
Waambao undugu siku hizi ni wa pesa. Kama huna pesa, hauna undugu.
Asante sana dadangu.
Asante nawe pia, nimeshukuru.
Nimeshukuru sana.
Asante.
Karibu sana katika studio zetu tena, na Mungu akubariki.
Amina pia.
Umeongea mambo mazito.
Asante.
Haya nadhani hata National TV hawajaiongelea. Haya ni mazito haya.
Kabisa.
Haya ni mazito. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tumekuwa katika studio zetu za Junda. Mimi nimekuwa mwelekezi wenu Ibrahim Kennedy. Upande wa pili kama kawaida tuko na director wetu ambao anatuongoza, anaelekeza kamera zetu. Asante kwa kazi yako nzuri sana ambayo unaifanya. Mungu akubariki. Na naomba pia Wanajunda muwe na jioni njema na usiku mwema pia. Nimekuwa mwenzenu Ibrahim Kennedy. Asante.
Junda TV.